Katika uwanja wa nyumbani, lakini pia hongera kwa kuongeza goli kwenye idadi ya magoli na sasa unafikisha 14. Unajisikiaje kama timu, lakini pia furaha yako wewe binafsi?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na najisikia vizuri, naendelea kufanya vizuri na kuisaidia timu yangu.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani, dakika 90 za aina gani dhidi ya Ihefu Football Club?
Mchezo mgumu kwa sababu Ihefu wana timu bora, wana timu nzuri. Kwa hiyo wametupa challenge, ni mchezo mgumu sana na pia nawapa hongera yao.
Nafasi zilikuwa nyingi sana lakini zimeshindwa kwa magoli. Changamoto ilikuwa ipi? Watu walitegemea ungeondoka hata na zaidi ya goli tatu leo.
Mwenyezi Mungu anijalia nifunge goli moja. Kwa hiyo namshukuru, umakini tu tukua mbele ya goli, kwa hiyo ndio imetufanya tutoke na goli moja.
Pengine ukiambiwa wazungumzie sasa Ihefu, ubora wao na udhaifu wao, kipi hasa unasema juu ya wapinzani wenu?
Ubora wameonyesha mchezo mzuri sana leo. Wana timu nzuri.
Umeongeza
Kipi hasa ambacho mwalimu aliwasihi kutokana na mchezo uliopita dhidi ya Mashujaa na hii leo mmeweza kurekebisha, mnaondoka na alama tatu muhimu?
Mwalimu alituambia mchezo huu muhimu kwetu na tuondoke na alama tatu, sio chingine. Tukacheze mpira wote lakini mradi tutoke na alama tatu.
Sasa unazungumziaje ushindani katika Ligi Kuu Tanzania Bara, nafasi ya pili alama 53, mkiwa nafasi ya pili chini yenu yupo mnyama Simba na yenyewe pia akinyepelea nyepelea hii nafasi ya kwamba anaitaka na kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa.
Mechi ni ngumu kwa sababu sasa hivi ligi inaenda mwisho tena. Kwa hiyo kila timu inakuja inataka kupambana, wengine wasishuke, wengine waendelee idadi ya pointi. Kwa hiyo mechi ni ngumu sasa hivi.
Mimi nakufahamu wewe ni mtu wa mpira sana, umecheza dabi nyingi sana, najua dabi ya jana umeiangalia, unaizungumziaje performance
Siwezi kuzungumzia mambo ya dabi, mimi nazungumzia mambo ya timu yangu. Wewe niulize mambo ya timu yangu, mambo ya dabi yashaisha, yashapita, si ndio? Wewe niulize mambo ya leo.
Azam FC unawaambiaje sasa?
Endelee kutusupport, endelee kusupport, tutafanya vizuri.
Fei, dakika 90 zimemalizika na umefanikiwa kuongeza goli. Tunaona mbio za ufungaji bora zinazidi kushika kasi. Je, malengo yako ni kuibuka kuwa mmoja kati ya wafungaji bora au malengo yako ni kuibuka kuwa mfungaji bora kwenye ligi msimu huu?
Ndio malengo yangu. Mimi niendelee kupambana na kusaidia timu yangu ili niongeze idadi ya magoli.
Mnaelekea kwenye michuano mipya ya Muungano Cup kule visiwani Zanzibar. Pengine ni michuano ambayo imeletwa, imerudishwa tuseme mara baada ya miaka mingi. Azam FC mnakwenda kushiriki. Mnakwenda kushiriki au mnakwenda kuondoka na kombe ikiwa ndio yanarudishwa rasmi?
Sisi tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana na kombe tunalitaka la Muungano.
Fei, kama sasa hivi umeshazoea sasa kucheza kama mshambuliaji, maana hata mikimbio yako ndani ya uwanja sasa hivi unakimbia kwenye eneo lile lile la striker. Ni mabadiliko ya mwalimu au mwenyewe tayari sasa umesha opt kwamba sasa nacheza kama mshambuliaji?
Ni mabadiliko ya mwalimu. Mwalimu tu na mazoezini ananiambia bwana cheza hivi, cheza hivi, kwa hiyo ndio nafuata maelekezo yake. Ndio hivyo.
Kwa watu wanamshuhudia mshambuliaji mpya Feisal Salum.
Hamna, mimi sio mshambuliaji bwana.
Ni ngumu kiasi gani au ni vyepesi kiasi gani kubadilishiwa majukumu kutoka eneo ambalo ulikuwa unacheza zamani mpaka sasa hivi unacheza katika eneo lipi?
Sio ngumu kwa sababu nafasi ndio ninayocheza, sio. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote ule.
Na enjoy.
Sana.
Poa, asante Fei.